Kulia kijijini kwetu. Kijijini pale watu hatuvai viatu. Nilipata viatu nilipotoka jandoni raba, nilikwenda nazo shule. Nilipokwenda shule mwalimu akaniambia hivi, kesho usije na viatu, kila mtu hana viatu hapa.
Sawa. Ingawa ulitembea peku, una kumbukumbu gani za mambo kuwezesha kukabiliana nazo mpaka ukawa rais?
Nasema hivi, pale kijijini ndio maisha yetu, na wote tulikuwa tunafurahi tu. Kwa hiyo kila pale ndio maisha yote, kila mmoja hana viatu, wote nimetoka pale nimekwenda middle school Goba, wote hatuna viatu. Nimevaa viatu nilipokuja sekondari.
Mazingira ya kusoma wakati wako na sasa yamekuwa tofauti kidogo.
Ndiyo sana.
Unawashauri nini wanafunzi na familia ambazo zina watoto sasa hivi ili waweze kusonga mbele zaidi?
Nasema hili ni swala pana sana. Sasa mazingira tuliyosoma nayo sisi wakati ule hayafanani na sasa, na wala hutaki yale yarudi. Yale yalikuwa mazingira duni sana. Yalikuwa mazingira duni sana. Unaona? Sasa hivi mazingira ni bora zaidi. Kitu muhimu tu, wazazi wawasaidie watoto wao kusoma, watoto waweke bidii kwenye masomo yao, waache mambo mengine, tutafanikiwa tu.
Unazindua kitabu chako wakati Umoja wa Mataifa unasema idadi ya watoto wasio darasani umeongezeka kufikia milioni 303 duniani kote.
Ndio. Ndio.
Unadhani ni kitu gani kifanyike ili kuweza kufanikiwa angalau kufikia 2030?
Tuongeze uwekezaji kwenye elimu.